Chimbo la Hip Hop. E bana, big up sana kwa washikaji zangu wote ambao wanafuatilia Chimbo la Hip Hop. Mimi naitwa Luatan JR Junior, gwiji la muziki wa Bongo Flava. Niko na mwanangu Lil Chavez, kama ambavyo unavyoelewa, Mbagala icon himself. Tuko naye pia leo. Leo tunaanza vizuri mshikaji wangu, tunaanza na mdundo, tusalimiane kwa michano. Yani hii ni salamu kwa jina la hip hop wanangu. Peace, amani iendelee.
Hey, mbona kama mbona kama mbona kama mbona kama mbona kama sielewi.
Ehe.
Mbona kama mbona kama mbona kama mbona kama mbona kama sielewi.
Mbona kama mbona kama mbona kama sielewi.
Oya, mbona kama mbona kama mbona kama mbona kama mbona kama sielewi.
Mbona mbona sielewi.
Mbona kama mbona kama mbona kama mbona kama mbona kama sielewi.
Mbona mbona sielewi.
Unga sio shida maskani, tatizo mboga. Tumaindi uko smart mshikaji, tatizo shoga. Pesa zipo mitani, tatizo woga.
Yeah.
Kwa michongo haikai au machizi mmeniroga. Walipo sipo, livyo sivyo, ndivyo ndivyo, lipo mshiko, nipo nipo, badha misipo, simple simple, staki ujiko, staki disco, sina mwandiko, piko piko, siko hivyo. Watoto wa hivyo migo migo sana fly kana mbawa.
Eh.
Na umogonjwa wa kurap na ndo dawa.
Eh.
Namrudisha Langa, namrudisha Ngwea, namrudisha Zizi, nairudisha hip hop kwenye game kama kawa.
Ndio.
Oya rasta unipende unichukie utajua mwenyewe.
Eh.
Mi hata siwazi, kuna watu real, kuna watu feki naishi nao na wajua sio bagui tena, wote wako shazi. Sasa usiniletee maneno, ubaki nayo siyataki. Fans kama M, haters kama Lucky, vocal ya Biggie, flow ya Paki, kaa kule.
Eh.
Mimi na pisto wona nitishia manati, cheki napita speed v, nikitrap na qubit, nikifanya na hanya ndo kitu nafanya ondoka na kijiji. Hey, huh?
Eh.
I know you feel this. Wananogopa siku hizi tasema mi kijiji. Hey, yeah, it's Lil Chavez on the mic right here.
Eh. Yeah, Lil Chavez on the mic, yeah.
Whoa, it's Lil Chavez on the mic right here.
Little Chavez on the mic.
Kwa kuwa cha kwangu sio cha kwako, kwa hiyo cha kwako sio cha kwangu. Ndo maana hata pesa mi natafuta za kwangu na si fake life. Kitu jana umenifunza, mapenzi bila pesa ni upumbavu nowadays. Kwa beat me ni mbabe, skills ukieka ground ni Mbappe. Kiulizia mkali wa rap nitaje, nachofanya kinatisha dinagopwa goddamn. Kwanza zingatia bars, zingatia flows na mwandiko. Mziki ni kazi, zingatia mshiko.
Ndio.
Napenda kupati, zingatia disco, ila maisha ni mafupi brother, zingatia na kifo. I be killing these rappers no cap, never going back man, I'm making more steps.
Eh.
Jana sio leo, juzi sio jana, jana nilikacha, kwa hiyo kesho nkijipata usinicheki.
Yeah.
Ukijipata unatuvimbia, unazama chaka unajichimbia, mkwanja ukikata unatupigia. We fake nigga, what's a real nigga? Na hizo pigo za kimama, hatuaminiani katumekutana jela.
Eh. Eh.
Mwaka kufosi umeanza mpela mpela, ila jua linawaka jamani, hadi unakaa kivulini unaanza kuona majani kama hela.
Eh.
Usishangae kuona kipofu analiwa jicho, umbo dogo lanogopwa kama pisto.
Yeah. Ndio.
Star anayefuata baada Mungu ni kifo, hitabaki kwa mitaa hata kama nikiwa sipo. Moto agesho wa cowboy ama mense bato na boys Amazon si cheki na toi marapa komedo kwa bato na koi eti eti yuko wapi best squeezing kiwa mtaa good girls on a take selfie isound ya pesa babu nachana keshi keshi now I feel like a mic on na sheki sheki. Lil Chavez on the mic right? Lil Chavez on the mic right?
Yeah, Little Chavez on the mic, right?
Yeah, huh?
Little Chavez on the mic, right?
Yeah,
Ngoja nikubadilishie mdundo mwanangu kama nataka kusema au tupige story kidogo kwanza.
I like that. Whatever bro, let's go.
Mbagala Icon. Sikiza nikwambie kitu mwanangu. Kuna Mbagala Icon ya pili ile ambayo na mimi nipo kwenye video yake. Ile ndo latest project ya Lil Chavez, bonge moja la ngoma, bonge moja la ngoma. Hawa jamaa wanaitwa Money Chasers, ni label ambayo inafanya kazi yake kutokea Temeke, Dar es Salaam, Mbagala kule. Tupe kidogo kuhusiana na movement ya Money Chasers.
Yeah, Money Chasers hiyo ni lebo yangu ambayo inanisimamia mziki wangu man. Tulianza kufanya kazi ni muda kidogo kwa sababu hii ni family, ni watu ambao tulikutana toka enzi tunasoma. Au wanangu mimi tayari kwa nimeshaanza movement za kuimba na nini, za kuchana, wakapenda nachofanya, so wakanifuata, tukakaa mezani, tunatakiwa tusonge, tusapotiane kwa kidogo tulichokuwa nacho. Yes.
Kwa hiyo ndo tuko hapo. Kwa hiyo zile video, zile audio zote mnafanya wenyewe wanangu.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Big up sana. Kwa ni hatua kubwa sana mmepiga. Ni hatua kubwa sana hawa jamaa wamepiga. Kuna dundo hapa Money Chasers wako ndani ya mjengo na huyu ndo CEO mwenyewe. Sikiza beat hiyo.
Yeah. Oh. Kimwona mwambieni. Yeah. Kimwona mwambieni. Yeah. Ulijua nakupenda.
nikapenda ulivyojua, ukamua kunipenda la ukupenda nilivyojua. Sikujua usichopenda bali nilipenda bila kujua, ukamua kwenda, ukujua mapenzi yanaweza uo na niacha bila sababu kweli, au sababu ni pesa, ila ukisema unahisi utanikejeli. Ah, sio poa girl. Let's get it. Ah, tutafute pesa. Damn. Come again, bro.
Tubadilishe beat au hiyo hiyo?
Yeah, let's change the beat.
Okay, sawa. Let's get the vibe, let's get the vibe. Ka umo. Unataka fanya storytelling au mimi ndo sielewi?
Yeah, sure.
Storytelling. Kuna beat hapa nilikuwa nayo, sijamchezea mtu hii beat by the way. Sijamchezea mtu hii beat. Ni beat ya storytelling. Hiyo hapo hiyo. Ndio beat pekee ambayo so far hakuna mtu kaichania kwenye chimbo la hip hop. Nadhani unaisikia.
Yeah, it's Lil Chavez on the mic, right?
Umeona hadi mwenyewe umeshuka.
Lil Chavez on the mic, right?
Yeah.
Let's get it. Yeah. Ulijua nakupenda, nikapenda ulivyojua, ukamua kunipenda ila ukupenda nilivyojua. Sorry, bro, let's go again. Yes, Lil Chavez on the mic, right? This beat is hard, you know what time it is, man.
Yeah.
I feel this. Let's get it. Yeah. Ulijua nakupenda, nikapenda ulivyojua, ukamua kunipenda la ukupenda ulivyojua. Sikujua usichopenda bali tenda bila kujua, ukamua kwenda, hakujua mapenzi yanaweza uo na niacha bila sababu kweli, au sababu ni pesa, ila ukisema unahisi utanikejeli. Ungenambia tu mi sina noma, au na hofu na afya yangu nilipima, mi sina ngoma.
Ndio.
Ah, asa niseme vipi? Au kwa kuwa mimi nafanya mziki ndo sababu labda zaze wapendi nyumbani mtiti, haujaacha hata salamu, naona mwezi simu shiki. Nani aliyekamilika nionyeshe, nani asiyekosea nionyeshe, nieleze, niwekeze, kama penzi au pesa niongeze, au kisa niko busy ndo sababu, pesa ziji hivi ndo sababu, swali mengi na nakosa hata jawabu. Hivi unajua mi usingizi ni watatu. Ah, wewe uliniambia unataka watoto watatu, wa kwanza wewe wa kiume, wa kike wa pili na watatu. Leo nimekuwa chui, leo nimekuwa chatu, leo hautaki kusikia hata simu yangu da. Mkemcheke hata Jayara anambie, mkemcheke hata Mani aniambie, mkemcheke hata Kacha aniambie, sio poa, mi msela vipi unafanya nilie?
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah, it's Lil Chavez right here.
Sasa ye, umeona sasa hilo dude ni la mahusiano hilo, eh? Hivi ni true story au imetutokea tu tumeiandika hiyo ngoma?
Bana, hiyo ni true story kabisa. Huo ni mkasa ambao umenitokea tu last week.
Eh?
Ndio maana unaona niko na feelings hatari man.
Imekuwaje? Maana last week ina maana ni juzi, siku kama 4 hivi, 5 hivi.
Yes bro, yes bro, yes bro. Niko kwenye majonzi right now man.
Kimekukuta kitu gani? Tuanzie hapo. Nini kimekukuta?
Ah, kama tunavyojua sisi vijana ambao tunapambania ndoto zetu, tunapochanganya mapenzi na kazi kidogo kuna kitu kinatukuta, ndio kitu ambacho kimenikuta mimi right now. So kitu ambacho nimeimba right now ni 100% real, true story.
Kwa hiyo mchuchu kacheza mwanangu, yani kama ndo yani kaacha kambi iko tupu, kaondoka na kila kitu mwanangu, na struggle.
Yeah, sure. Na nadhani sababu ni alikuwa ananiambiaga before, sababu ni wazazi wake, mazingira ya dini, kama ulisikia nimegusia hapo, hawapendi kijana ambaye mtoto wao adate na kijana ambaye anafanya muziki. Kwa hiyo ndio ikawa situation ngumu sana, unajua. Yeah.
Yani wazazi hawataki binti yao awe na msanii.
Ya date na msanii.
Kwa hiyo ulikuwa unaishi naye au ilikuwaje?
Sio swala zuri sana kuliongelea kutokana na familia yangu na vitu vingi ambavyo viko chini, ila ni mtu ambaye tulikuwa kwenye mahusiano deep sana, yani tulikuwa deep sana, deep sana. Kwa hadi nakuja kufikia hivyo sasa siwezi nikafuata wazazi wake wanachosema, kwa sababu ili niendelee kudate naye inabidi niache muziki. Iko ni kitu kigumu, kwa hiyo ilibidi nichague ni yeye au muziki.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi umechagua mziki, tuko na wewe hapo. Kwa hiyo ina maana
Right. Hadi unaniona hapa ina maana bado AKPG ben bado nafanya muziki, yes.
kwa hiyo da
Lakini kitu ambacho kimeniumiza like for real man, hadi nafikia kukiimba, hadi unaniona leo vibe yangu kidogo iko, I'm too real bro.
iko chini
This is life, eh, yeah.
na mtoto apokee simu wala nini, hataki kabisa habari, hataki kabisa mazoea. Wazee wamesema mfungie vioo mwana.
Noma sana, noma.
Sasa unampa message gani? Unafanyaje? Maana wazee sasa ndo tena ndo wazee tena sasa hapa. Tunafanyaje? Ndio inabidi tuendelee na mitikasi zetu, sio?
Ndio hivyo hapo. Mitikasi ndo inaendelea kama hivi na ndo hivyo imeshatokea kwa sababu sio chanzo, sio yeye, ni wazazi. Kwa hiyo ina maana solution ni kuwafikia wazazi wake na ni kitu ambacho hakiwezekani. Labda tu mimi niongee na wazazi wengine wasio wanatuchukulia vibaya wasanii, wasio wanatuchukulia vibaya rappers, sio ni watu fulani wanaonekana kama wahuni, magangster fulani. Hapana, this is life. We are chasing life, we are chasing money. Hii ni njia ambayo tu sisi vijana au watu tumeamua kutafutia pesa. Kwa hiyo mtu akifanya mziki sio kama ni muhuni, ni mtu tu ambaye ameamua kutafuta pesa kupitia njia ambayo anaiamini. Yes.
Hivi kwa mfano, kama kila kitu kingekuwa sawa, yani kama mambo yasingetokea hivyo, ulikuwa umeplan kumuoa lini huyo binti wa watu? Kwa sababu unajua kuna wazee, mimi nakwambia Lil Chavez, wazee huwa wana macho, wanachungulia kwamba sasa huyu anaenda kuangukia wapi, saa ngapi, itakuwaje
Plani za kumuoa zilikuwepo, lakini ilikuwa ni inshallah. Yani unajua ndoa ni kitu ambacho yes.
in the future.
Sio kusema labda nilikuwa nataka nimuoe mwaka huu au mwakani, ni inshallah, ila nilikuwa na plani za kumuoa like for real. Hata yeye mwenyewe alikuwa anatambua, hata wazazi wake walikuwa wanatambua.
Ashakuuliza kwamba lini unafikiria kuwa kama mteja, ukamjibu vipi?
Yeah, tulishaongea vyote hivyo, tulishaongea. Yani tulishapanga hadi yani hadi sijataka tu kuzungumzia kwa sababu tayari tulishapita huko, nianze kuzungumzia tulipanga tuoane mwakani, mwezi gani, tayari inaendelea kuniumiza kwa yeah, let's keep it.
Okay. Mimi nachokwambia, mimi si mtu mzima, inawezekana kwenye hapo ndo palitokea songo mbingo hapo kwenye kujielezea, watu wameshatega bomu lao bana, lini unachukua mtoto? Itabidi tufanye miaka 2, tunaangalia miaka 2 atakuwepo. Hamna bwana, pull out. Yaani watu wanakuwa na majibu yao pia. Unajua kuna watu nao wanaishi afu wanakuwa na majibu yao pia.
Sure.
Lakini sio mbaya. Turudi katika plani zako za muziki. What's a plan? What's a future? Yaani wewe unaona nini mbele ya Lil Chavez?
Man, the future right now I see bright, man. I see full light. Future yangu sasa hivi naona ni future bora kwa sababu zile ndoto ambazo nilikuwa natamani kuzifikia, nashukuru Mungu nimezifikia. Kwa hiyo future yangu sasa hivi niko na target kuifikia Afrika nzima. Yaani ukizungumzia Lil Chavez sasa hivi sio rapper ambaye anatakiwa awe rapper bora wa Tanzania au East Africa. Lil Chavez ni rapper bora wa Afrika na dunia kiujumla. Yaani mimi ukinitajia rappers bora wa dunia sasa hivi nitamtaja Drake, nitamtaja Kendrick Lamar, nitamtaja na Lil Chavez.
Sasa ile Mbagala icon ichanie hapa, ichanie hapa. Hata basi fulani hivi si tukamilishe jambo letu, hebu ipite hapo juu hapo ile ya pili ile.
Let's get it. Man, the table is different, but let's go. Let's see what we got right way. Yeah. Uhitaji silaha kwenye vita ya mziki, wale nilo inspire wakachange kwa rafiki. Chana maisha lisi, maisha nayoishi, ili hata nikifa nikumbuke zile hadithi. Maumivu ametunguza, njaa imetukuza, mengi imepitia na mitaa imetufunza. Pesa ibilisi na ni ngumu kuitunza, bora uachwe na mpenzi blaza, usiachwe na muda unauza kubihia.
Ndio.
Rapper think I'm ghost when I show they disappear. Click click nyingi you can shoot boy, tulia. Si wenyewe tushahaso, so punguza kutuhadithia. You dare nigga preach. Huh. Tuliza siri kabla kutenda, tuliza kiri.
Aha. Ndio.
Si ndo maskini wenye roho za kitajiri, kwa hiyo ushauri unakufaa kicheche, tuliza mwili. Unaweza ukajaribu kufanya na ukashindwa, ukijaribu mara pili haimaanishi wewe ni mjinga. Weka nia plans, ongeza speed zaidi ya winga, unaotakiwa tu support na ndo wale wanaotupinga.
Ndio.
Tunaanza na ndoto, juhudi na kukaza. Kwa hiyo ukiwa na juhudi bila ndoto utanishangaza. Zingatia wakati huso wa kujilaza, utachagua uitwe dinge, uwe na pesa uitwe faza. Vijana wengi wanawaza mafanikio, vijana wengi wanakwama kwa matamanio, wanakwenda mbio kwa mitazamio, baada ya kupoteza muda mwingi wanagundua sio. Nimejifunza kuwa maisha ni safari na ni baada ya kupitia nyakati nyingi za hatari. Kwa fupi nilipotoka sio shwari, nashukuru tulifunga ila tukuwa tana futari. Hatukujali, hatukuwaza hata kupari, la kwa nini watu wanakunja limebaki kama swali. Na tofauti kati ya kima na heshima. Heshima nilifunzwa nyumbani kama msingi wa hekima. Kima ni kutafakari swala husika kwa kina, kisha kuja na suluhu baada fikra kupima. In hip hop lazima uhakikishe, uwafundishe kisha uwaburudishe.
Fanikishe mengi wafahamishe, wanafanya julikane, mimi nafanya kama mishi, huh? Rapping back to back, on my verses fact to facts. Killing every beat that makes me feel like I'm Tupac, you know, creatures on the mic. At the studio late night, I'm chasing fights. I'm a man, so every day I gotta fight. Miondoko, midondoko, ni ya moto kwenye soko, namba moko, sini mixi na watoto kwenye msoto, nshapitaga kila chocho, ndani ya dosho, changamoto na kongoko, kisa ndoto, shaperform bila poso, ki hey bar reader. That's how we rock. Yeah, it's Lil Chavez, man.
Bana, hiyo ndo Mbagala icon ya pili, nipe tano mwanangu, gonga hapo. Hiyo ndo Mbagala icon ya pili ya Lil Chavez. Bana, big up sana my brother. Najua tumekuwa na moment nzuri leo.
Yeah, sure, bro.
Hopeful next time itakuwa ni bora, itakuwa ni nzuri zaidi.
Yeah, sure.
Waambie wanao wanakupata vipi kwenye mtandao wako wa kijamii ili tumalize hili swala.
Yo, what's up, what's up, everybody? Lil Chavez right here. Kwanza nawashukuru sana wanangu kutoka kila kona ya mtaa, kutoka kila pande ya Tanzania, every street, Dar es Salaam, mikoani kote, wanangu kwa love kubwa ambao mnakuwa mnanionyesha. Support yenu ni kubwa, love yenu ni kubwa. I can't say enough, ila nawashukuru sana kwa kuendelea kunisupport na naomba muendelee kunisupport. Najulikana kama Lil Chavez kwenye digital platform zote, ukiandika Lil Chavez na mangoma yangu pale unaweza ukaenda ukastream, ukadownload, ukashare na wana kadri uwezavyo, au vipi? Hiyo ndo support ambayo naiomba kutoka kwako man. I love you na promise sitawaangusha man.
Mimi naitwa Lwatan JR Junior, gwiji la muziki Bongo Flava. Hii ni chimbo la Hip Hop. Instagram JR Junior TZ, Facebook JR Juma Junior, TikTok JR Junior TZ. Fanya kusubscribe, lakini pia share na wanao, wape hii taarifa, waambie tunadebedesha pande hizi. Yaani akitimba mtu hapa lazima achukue tu maujuzi, sio bure bure, si unajua sio watoto wa Kiswazi. Sasa kumbe nini?